Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Watukufu Islam, tunaendelea leo na kitabu chetu cha Alwajiz fi Aqidati Salaf. Alwajiz fi Aqidati Salaf ndio kitabu ambacho tuko ndani. Kitabu chetu hichi kinazungumzia aqida ya masalaf kwa kifupi. Kinazungumza aqida ya masalaf kwa kifupi. Kwa hiyo ni kitabu adhim, ni kitabu muhimu sana. Tusikize darasa la leo, na lenyewe ni muhimu pia. Shekhe wetu Sheikh Fauzan ana maneno yake mazuri sana, amesema rahmatullahi alayhi. Huwa napenda katika hizi darsa nianzie maneno yake yenyewe haya. Leo biidhnillah, acha ninukuu kwa herufi, maana siku zingine huwa nanukuu kwa maana yake amesema nini. Hapo maneno yake ndio utajua kwa nini sisi tunasoma hizi aqida na ni kwa nini unalazimika kusoma hizi darasa. Ni darasa fupi, maneno mepesi, yanaeleweka na ni mbadala wa yale maneno na zile darasa tunasomaga za aqida alwasitiya. Aqida alwasitiya ni aqida za masalafu, lakini mara nyingi ndanimo kunakuwa ukakasi. Kwa nini? Kwa sababu huwa tunasoma na kuwarad watu wenye waliopinda, walioenda kinyume na aqida za masalafu saleh. Watu wakawa wanasema hatuelewielewi vizuri hizi aqida mnazotusomesha kwenye kitabu cha Aqida alwasitiya. Tukaambia mbona aqida za masalafu huwa zinaeleweka vizuri? Basi tukawaambia kwamba sababu ni kwamba huwa tunazichanga na aqida za waliopinda, na aqida za watu waliopinda huwa zinakuwa na ukakasi. Ndio ikawa sababu ya sisi kuleta hichi kitabu chetu cha Alwajiz, yani aqida za masalaf kwa kifupi, ili uelewe aqida zetu, uelewe aqida za masalaf, uzifate. Sheikh Fauzan anasemaje? Fa idha aradta an tattabi'a as-salafa la budda an ta'rifa tariqatahum. Ukitaka kuwafuata masalaf inabidi ujue njia yao. Ukitaka kuwafuata maswahaba, wanasema mimi nataka niwafuate maswahaba, mimi nataka niwe katika Ahlus Sunna wal Jamaa, inabidi ufuate njia yao. Fala yumkin an tattabia salafa illa idha arafta tariqatahum. Tunasikia haiwezekani wafate masalaf mpaka ujue njia yao, mpaka ujue njia yao. Sasa mimi ni salafi, mimi katika Ahlusunna wal Jamaa. Swali linakuja, je, huwa unajua habari zao? Je, huwa unajua njia zao? Swali hilo, unajua njia zao? Unazijua habari zao? Unajua akida zenyewe? Waatqanta manhajahum min ajli an tasira alayhi, inabidi uzingatie mwenendo wao ili utembelee, ndio uwe salafishi. Salafi sio kujipiga tu kwenye kifua na kujiita. Wa amma maa aljahli fala yumkin an tasira ala tariqatihim wa anta tajhaluha wala taarifuha. Ama ukiwa hujui akida zao na njia zao, haiwezekani upitie mwenendo wao na we hujui. Kwa hiyo Waislamu sote tunatakikana tuwe masalafi, tuwe Ahlusunna wal Jamaa, ili tuliingie hili na lituhakikikie, inabidi tuwasome. Ndio hizi darasa zetu. Sheikh Fauzan anaendelea akisema hafidhahullah, au tansib ilayhim ma lam yaquluhu au ya'taqidun. Unaweza ukajikuta unawanasibishia vitu ambavyo hawakusema, unasema ndio madhehebu ya salaf, au akida ambazo si za kwao, au ukaweka kwenye ukana vitendo ambavyo si vya masalafi. Leo tunaona baadhi ya vijana wanajipiga kwenye kifua wakijiita masalafi na wanaandika hata makundi yao, kundi la masalafi, lakini ukikutana wanafanya mambo mengi ambayo kinyume na masalafi. Mathalan, mtu kijana mkakamavu, kijana hana adabu, kijana anapenda kutukanana, unajiita salafi na unatukanana, unajiita salafi na unapenda beef. Kijana anajiita salafi lakini anapenda beef, yaani mwepesi wa kuhama watu na kuwachukia watu. Masalafi hawakuwa hivyo, haukuwajua, ndio maana umefanya hivyo. Wasome kwanza katika hichi kitabu chetu Alwajiz kidogo, ndio utayaona yote. Wallahi utaona akhlaq za masalaf mpaka utaogopa hata kujiita salaf. Taqulu hadha madhhabu salaf kama yahsulu min ba'd aljuhal al'ana alladhina yusammuna anfusahum salafiyin thumma yukhalifuna salaf. Hivi ndio kisa anavyosema Sheikh Fauzani. La, nagundua nilikuwa nafanya upungufu kuyanukuu haya maneno yake kwa maana. Chunguza darasa zangu kuanzia mwanzo za hichi kitabu cha Alwajiz, kuanzia mwanzo, kila nikitaka kuanza mwanzoni, mukaddima naanzaga na haya maneno ya Sheikh Fauzani, lakini upungufu niliokuwa nikifanya nilikuwa nanukuu kwa kichwa, nikawa ninaacha hizi faida zote. Kuanzia leo insha Allah, Allah nikumbushe, nitakuwa nanukuu maneno mpaka yazingatiwe. Anasema kama jinsi leo imepatikana kwa baadhi ya watu wa jini wanaita nafsi zao kama ni masalafi, anajipiga mkifua kabisa, mimi salafi, na kwenye kundi lake ameandika kabisa kundi la masalafi. Huyu ni Fauzani, kwa mnukuu, thumma yukhalifuna salaf wayatashaddaduna wayukaffiruna wayufassiquna wayubaddi'un. Allahu akbar, hakadha yaqulu Alfauzani hafidhahullah. Kisha unakutana hawa wanaojiita masalaf wanakhalifu mwenendo wa masalaf, wanakazia dini na kukufurisha watu na kuwaweka watu kwenye ufisi, kwenye uovu na kupenda kuwabidiisha watu. As-salafu ma kanu yubaddi'un wa yukaffirun wa yufassiqun illa bidalilin wa burhan. Masalafu walikuwa mkufurishi mtu na kumbidiisha mtu na kumweka mtu kwenye uovu isipokuwa kwa dalili na ushahidi. Ma huwa bilhawa au aljahl. Masalafu walikuwa wakufurishi watu na kubidiisha kwa matamanio na ujinga. Leo tuko na watu ukimkhalifu kauli yake anakubidiisha. Masalafu hakuwa hivyo. Huyu ni alhawa, ni matamanio shekhe.
Kama haukukubali kauli ya shehe wake anayemkubali, unakuwa mtu wa bid'a. Huu ni ujinga Sheikh. Innaka takhutu khutatan wa taqul man khalafaha fahuwa mubtadi fahuwa dal. Sheikh anasema wako watu leo anakata mstari, atakayekhalifu mstari huyo ni mtu wa bid'a, huyo ni mpotovu. Subhanallah, aja'alaka Allahu raqiba. Hivi Allah alikuweka wewe ndo mlinzi eh? Allah alikuweka wewe ndo wa kutuambia watu wa bid'a na watu wa sunna. Allah tabaraka wa taala ndio anajua watu wa sunna na watu wa bid'a. Ijabati Sheikh ala asilati al-hudhur fi sharh al-aqidati at-tahawiyya, ndio utayapata haya maneno ya Sheikh Fauzani. Ni kitabu kimeshaandikwa, walillahi alhamd. Kasema maneno kutokamana jinsi anavyoona jamii ilivyoharibika ya watu wanaodai kama ni watu wa sunna, ni masalafi, wameharibika mpaka wanakuwa na baguana, kisha kwa makundi makundi. Wallahu almusta'an wa alayhi tukulan. Kwa hiyo ukisoma hichi kitabu chetu ukajihimiza na hizi aqida za masalafi, anta minhum insha Allah, wewe ni katika masalafi, hata kama hajakuita mtu, hata kama mtu amekukataa akwambia wewe uko mtu wa bid'a, hata kama mtu amekuita uko mtu wa bid'a, cha muhimu wewe ni kusoma haya na kuyahakikisha kwenye amali zako. Tuko kwenye aqida na msingi wa kwanza, bado hatujaenda mbali, tungali kwenye msingi wa kwanza wa aqida ya masalafi. Unasema mimi nataka nijue misingi yote ya masalafi, tungali kwa wa kwanza. Huu wa kwanza uko na vipengele kadhaa, tumeshamaliza kama vipengele vinne, leo tunaingia arruknul khamis, kipengele cha tano. Al-Imamu Dhahabi amenifurahisha sana sehemu moja hivi kwenye kitabu chake Siyar Alami An-Nubala, amenifurahisha sana. Ilikuwa ni kwenye tarjuma ya Sheikhul Islam Ibn Jauzi rahmatullahi alayhi wa al jamii. Allah mrehemu Ibn Jauzi na ulama wetu wote. Alipokuwa anamzungumzia Ibn Jauzi akasema sifa zake nyingi na utukufu wake mwingi na mazuri yake mengi na elimu yake pana na kubobea kwake, na kwamba huyu alikuwa ni shekhe wa maajabu, alikuwa amepewa na Allah tabaraka wa taala ufasaha wa kuzungumza kiasi ya kwamba anaweza akawachesha waumini kwenye dakika, kisha akabadilisha mazingira ya darasa yake akawaliza kwenye ile dakika. Baada ya kuzungumza hizo sifa zake, akafika analeta kauli ya watu waliomtiaga dosari. Mmoja wao akamtia dosari Ibn Jauzi, akasema watu ambao wana elimu walikuwa hawamridhii Ibn Jauzi. Watu wenye elimu walikuwa hawamridhii Ibn Jauzi, walimtia dosari. Akasema neno lake ni moja lizuri sana, kama tukilizingatia tutafaulu katika hii dunia. Akasema ikiwa Allah tabaraka wa taala alimridhia, fala itibara bihi, hakuna umuhimu wa hao wengine wamridhie. Ni kweli yale magomvi yanapatikanaga kwenye kila wakati ya kusagi, magomvi ya mashehe, unakutana wanakuchukia baadhi yao, wanakugombea baadhi yao, mmekutania kwenye jambo lenu fulani, unakutana wanakuwa ushabiki kadhaa. Hamwezi kukosa kugombana mkiwa mko kwenye jambo fulani, mko jambo limoja, hamwezi kukosa kugombana. Masahani yakisha sehemu moja, masahani yakiwa sehemu moja, hakosi kugongana. Na hili jambo la mashehe kutiana dosari na kuhamana na kusemana vibaya na kubidiishana ni jambo la kawaida kuanzia huko zamani mpaka leo. Sasa kwa Ibn Jauzi na hao watu hawaelewani kivile, ndio akamtia dosari akasema huyo wafuasi wake ni watu wa kawaida, sio tulabu ilm, sio wana wa elimu. Huyo Ibn Jauzi hawamridhi wana wa elimu, akamuonyesha kwamba sio kweli, sio kama eti wana wa elimu wamridhi, ni kundi lenu amridhi. Cha muhimu ni wewe kudili na Allah akuridhie, sio binadamu akuridhie. Idha radiya Allahu anhu fala i'tibara bihim, hakadha qala Dhahabi rahmatullahi alayhi. Ikiwa kama Allah amemridhia, nyinyi mkitaka hata msimridhie, hatuna shida nanyi. Wallahi, ukizingatia kauli yangu ambayo nanukuu kwa Dhahabi, hautashindwa kusema haki kwa kuogopa binadamu. Leo wako watu Sheikh anajua haki ni kinyume na hivi, lakini nikisema nitagombana na rafiki yangu, nitagombana na shehe wangu, nitagombana na kundi langu. Unaficha haki kwa kuogopa kugombana na kundi lako. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Arruknu alkhamis, al-imanu bil yawmi al-akhir, KUAMINI SIKU YA MWISHO. Hii ni katika aqida za masalafi. Ahlusunnati wal jamaa ya'taqiduna wa yu'minuna bil yawmi al-akhir wa huwa al-yawm alladhi yuhyi Allahu ta'ala fihi al-khalqa ba'da mawtihim wa yab'athuhum min quburihim. Watu wa sunna na wamekusanyika kwayo, wanaitakidi na kuamini siku ya mwisho ipo. Wanasema kama hiyo siku Allah atawafufua viumbe baada ya kuwaua na atawafufua kuwatoa kwenye kaburi zao. Thumma yuhasibuhum ala a'malihim, kisha Allah atawahesabu kwa vitendo vyao. Ai huwa al-i'tiqadu al-jazim wat-tasdiqu al-kamilu bi yawm al-qiyamah, maana yake wanaitakidi kwa percent 100% na kwa wanakubali kwa ukamilifu kabisa kwamba siku ya kufufuliwa ya kusimama ipo. Walimanu bikulli ma akhbara bihi Allahu ta'ala fi kitabihi, wanaamini kusikamana na yote Allah ametuhabarisha kwenye kitabu chake. Wanaamini kusikamana na yote Allah ametuhabarisha kwenye kitabu chake kuhusu hiyo siku. Wanaamini yote ambayo Allah ametaja kwenye kitabu chake yanayohusu hiyo siku ya kusimama. La ilaha illa Allah. Hiyo siku inatungoja sote wallahi, mwanamke kwa mwanaume, mtoto kwa mkubwa, mtukufu kwa mdhalili, tajiri kwa masikini, mtumwa kwa aliyekuwa huru, mzuri mbaya, mweupe mweusi. Hii siku inatungoja sote, lakini wengi miongoni mwetu tumezubaa, wengi miongoni mwetu tumezubaa, hatuitafuti hiyo siku. Iqtaraba linnasi hisabuhum, Allah anasema kwenye Qur'an, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu wamekurubiwa na siku yao ya kuhesabiwa, lakini wameghafilika. Huyu yeye kazi yake ni kulala mapema, aamke kesho, amke kazini, aje jioni amechoka, ni kula na kupumzika na kulala. Ikifika weekend, Ijumamosi, Ijumapili, samedi, dimanche, anajifikiria kuona mechi au kupeleka watoto kwenye michezo tofauti au kuingia kwenye simu, anapigia simu watu hawa na hawa na hawa, au yuko kwenye mafilamu. Yani hana wakati wa kufanya dhikri, wakati wa kusali, wakati wa madarasa, mihadhara inawekwa, mtu ameghafilika, hahudhuriaji. Aya, fanya sasa harusi ya reception iko na mziki, reception iko na mziki, da da, atasafiri, atafunga safari, hata iwe huko mbali, atafunga safari, anaifuata ile harusi, watapiga mziki. Ndio hali zetu. Wallahi, Allah amesema ukweli, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hesabu imekaribia, hii siku ya Kiyama ipo, iko karibu, lakini wengi wetu tumepuuza, hatupo maskini, hatupo maskini. Fahum fi sakratihim yamahun, kana kwamba tumelewa kwenye maisha ya dunia. Wallahi, tunapenda dunia kana kwamba tuko walevi hivi. Kama wewe mkumbuki Allah katika hii dunia, wewe si mlevi tu wewe. Aya zinakupitia usiku na mchana, mashehe watoa mawaidha usiku na mchana, kwenye YouTube pamejaa mawaidha usiku na mchana, bado tu wewe ni kuamkia kazini, haushikagi Qur'ani, haushiki. Watu wako Ulaya wengi, licha ya watu wako Afrika fadhali yao, watu wako Ulaya wengi, ana siku nyingi ashike mushafu, TV yake ina siku nyingi hapapiti Qur'an wale mawaidha. Watoto zake ni kuwawekea katuni na kuwapa masimu, ni miziki kwenda mbele, kazini, nyumbani, kula, kulala, kama kana kwamba moteli vile. Fanyeni harakati ya dini, muhadhara, waguseni, jitoeni kwenye mifuko yenu, jitoleeni, hawatoshi. Lakini tuko tunafanya harusi, tutapiga mziki, zinatoka pesa za mchango, hawatoi hela na hata kuja hawaji, na wakija wakuja kulaumu. Ah, mambo ni mazito. Watu walikuja huku Ulaya wanachekeleta, wanakunywa maziwa, yatakutokeni puani. Watu ambao mmejaliwa kwa Ulaya, inabidi uchamungu wako uzidi jinsi ulivyokuwaga Afrika. Lakini tutawezaje? Na Allah ameshatufichua akatuvua nguo wengi miongoni mwetu kwenye aya nyingi nyingi sana kwenye Qur'an, nyingi kwenye Qur'an, kwenye suratu Yunus, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum idha lahum makrun fi ayatina. Sikia Allah anasema, la ilaha illallah. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massatuhum, watu tukiwapa huruma wetu, maisha yetu mazuri, tukawapa maisha mazuri, na wenyewe walikuwa na maisha mabaya, tukawapa maisha mazuri, tukawabadilishia maisha yakawa mazuri. Idha lahum makrun fi ayatina, wanakuwa ni wagomvi kwenye mambo yetu, kuna wagomvi kwenye dini. Qulillahu asra'u makra, waambieni kwamba Allah ndiye mwenye vitimbi vya haraka. Wanafanya vitimbi kwenye dini. Hivi mjaona watu huku Ulaya wanasahau hali zao za Afrika jinsi walivyokuwa vibaya, choka mbaya. Watu wakajikurubisha kwa Allah, wanasali maitikafu kwa sababu ya Allah. Leo anamfanyia shehe uadui, beef amwekee nini? Kwa sababu alisema jambo lenye yeye hataki. Shekhe amegusa jambo ambalo yeye analifanyaje, analikataza shekhe, alipiga kipondo, anamfanyia shekhe beef, wala mimi simpendai yule shekhe, simpendai. Si ndio hii aya shekhe? Wallahi hao watu tumewajua kwa majina shekhe, kwenye Suratul Hajj. Yani aya nyingi mimi nazitafuta hapa, ziko nyingi mpaka nakosa ya kuanzia na ya kumalizia. Suratul Hajj, Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, katika watu wako wanaomwabudu Allah kwa kumtegeza. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, kuna watu wanaomwabudu Allah tabaraka taala kwa kumtegeza Allah. Wanakuabudu vipi kwa kukutegeza? Allah anasema fa in asabahu khayrun itma'anna bih, wakipata kheri wanachekelea, wanasahau kabisa mambo ya Mungu. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, lakini akipata fitna ndio unakutana mtu anakuwa ni mtu wa Mungu, anaambia bwana, kazi imesimama, mafukuzwa kazi, ndio mtu anakuwa mcha Mungu. Bwana, dossier yako imenuka, kimenuka kule kubwani, wamejua kama dossier yako umedanganya, wanataka kukurudisha nyuma. Mtu anakuwa mcha Mungu, anakuwa mtu bwana, shekhe niombeni dua wallahi, ajifanya na yeye anakuja kwenye mihadhara, kwenye madarasa. Au mtu kagombana na familia yake, mke wake kamtupa nje, habari za Ulaya, ndio anakuwa anakuja kwa karibu na mashekhe. Sasa unaona mashekhe mwendo walimu zetu bana, inabidi muone hapa mawaidha na nasaha hawa wanawake zetu. Sheikh, hii point nikitoka sijaleta aya ya Suratu Hud nitakuwa sijaitendea haki. Ziko nyingi Sheikh, kutazama hata kwenye Suratu Isra ipo, kwenye Suratu Az-Zumar ipo, zipo nyingi tu aya ambazo Allah anatuambia sisi wanadamu tabia yetu na dosari yetu, tunapopata tunamsahau Allah. Tukipata tukiwa maisha mazuri, kifazi chake na alivyo yeye na dini mashariki na magharibi. Yeye na dini ni kama bangi kwa polisi. Ewa Allah anasema wala in adhaqna al-insana minna rahma thumma naza'naha minhu innahu la yausun kafur. Mwanadamu tunapompa huruma wetu maisha mazuri tukayamvua, huwa anakuwaga amekasirika, amekunja uso, anachukia, yani anakuwa karibu na Mola maskini kwa mcha Mungu. Wala in adhaqnahu na'ma ba'da dharra massathu la yaqulanna dhahaba sayiatu anni. Allah, tunapompa maisha ya neema baada ya maisha ya ziki, baada ya maisha ya dhiki, anajipiga mkifua, nimepata. Na pako aya nyingine kwenye Sura Fussilat. Yani hizi aya ziko zinanijia nijia, lakini nikianza kuziporomosha hapa darasa langu limekwisha, na sio mada yangu. Mada yangu ni ya siku ambayo tumeghafilika, ndugu zangu. Sasa tuko Ulaya. Wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam mimma yakunu ba'da al-maut min fitnati al-qabri wa adhabihi wa na'imihi. Katika madhehebu ya watu wa Sunna ni kuamini yote aliyotuhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayokuwa baada ya kufa kwako. Kwenye kaburi pako fitna, unajua hivyo. Kwenye kaburi pana adhabu, kwenye kaburi pana neema. Anakuja mtu ambaye akili zake ziko na upungufu, anakwambia kaburini hakuna adhabu. Dalili yake eti kwenye Qur'ani hakuna waziwazi adhabu ya kaburi. Haya, neema za kaburi si zipo waziwazi. Sasa zikiwepo neema, adhabu itakosa vipi? Tabban lahu watasa, ole wake. Hawa ni wafuasi wa Aristo. Aristotle huyu ndio akuja kuharibisha watu, dini zote, hata dini ya Kristo ndio imeharibisha.
Tunaona hata kwenye dini ya Kikristo nasikia hizi habari za sijui Yesu ni mtoto wa Mungu, Yesu ni Mungu. Wameathirika na vitabu vya Aristotle, Aristoteles Kiarabu tunamuita, aliwaharibu na Wakristo Sheikh, katika dini yao wakaingiza falsafa, wakabadilisha dini yao, na baadhi ya Waislamu falsafa za Aristo zikawaharibu. Tukaona vijana wengi ambao wanasoma Kizungu wakafika mbali, wanasema kwamba kaburini hakuna adhabu. Wama yakunu min ahdathin wa ahwalin wa ahwalin min ashrati saa wa alamatiha. Ukitaka kuwa katika watu wa sunna inabidi waamini fi sur والبعث والحشر والنشر ونشر الصحف والحساب والميزان والحوض والصراط والشفاعة والجزاء. Inabidi yote uyaamini yale ambayo tumekhabarishwa kwenye kitabu cha Allah na Qur'an kwamba patapulizwa baragumu, amini Sheikh. Tutafufuliwa, amini. Tutakusanywa kwa Allah, amini. Wa nashri suhuf, tutapewa vitabu vyetu, kitabu cha amali zako utapewa, wengine kwa mkono wa kulia, Allah tujalie miongoni mwao, wengine kwa mkono wa kushoto, tabban lahum, ole wao wao, Allah tukinge. Hisabu, mizani itakuwepo, mali zitapimwa kwenye mizani na watu watapimwa kwenye mizani na vitabu vitapimwa kwenye mizani. Walhaudhi, na patakuwa bustani au patakuwa kisima cha maji cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakunywa, watafufuliwa na kiu cha ajabu. Wasirat, toka njia kidogo juu ya Jahannam, ukifaulu ukapita unaingia peponi, lakini wengi wataanguka ndani ya motoni. Wa in minkum illa wariduha, Allah anasema kwenye Qur'an, hakuna yeyote isipokuwa ataingia huyo moto. Ni hauka njia huko juu ya moto, watu wengi wataanguka. Allah tukinge. Wa shafaa, kuna wengine wataponywa uponyo tofauti siku ya Kiyama, utakuja kwa urefu huko mbele. Waljazaa, malipo. Hatta yadkhula ahlul jannati aljannat, la ilaha illa Allah. Hii siku ni siku inabidi uiweke kwenye kalandrie yako ya rohoni, iweke kwenye atestama yako ya rohoni. Hii siku ujiandae kwa sababu yake, sio kitandawili tega, sio hadithi za kale, si hadithi za Abuniwasi, ni mambo ya kweli tumehabarishwa kwenye Qur'ani. Ukubali usikubali, ujisahaulishe usijisahaulishe, uyatilie maanani usiyatilie maanani, yatakutokea tu. Hata yadkhula ahlul jannati aljannata wa ahlun nari nar, mpaka siku watu wa peponi wataingia peponi na watu wa motoni wataingia motoni. Hadhihi ghayatuna, hii ndio sababu Allah ametuleta duniani. Huko nakula tu ishi, unakula tu eti, unapendeza, unajipwara, unasikia mziki, unafanya maasi, unangoja likizo, usafiri kwenda kula hewa, sijui pia utaenda kula hewa. Wenzako wanajifikiria kwenda misafara ya umra na hija, wanajifikiria misafara ya kwenda kula hewa. Hii siku utakuja kukutana nayo ghafla, Sheikh, umepumbazika, umezubaa. Laqad akada Allahu ta'ala dhikra al-yawm al-akhir fi kitabihi al-aziz fi mawadi'a kathir.
Allah hii siku aliikazia kwenye kitabu chake kitukufu, akaizungumza sehemu nyingi sana. Kwani kwa sababu watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja nao walikuwa wanaikataa hii siku. Warabata al-imana bihi bil-imani billahi jalla wa ala, na akafunga kuiamini hii siku ni kumwamini Allah. Qala ta'ala, Allah asema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na wale wanaamini yale ulioshushiwa na wanaamini yale yaliyoshushiwa kabla yako na akhira wanayakini nayo, yani maanake wanaikubali bila ya shaka. Ahlu sunnati wal jamaa yu'minuna bi anna waqta qiyami saa ilmuhu inda Allahi ta'ala, watu wa sunna wamekusanyika kwayo, wanaamini kwamba kusimama kiyama ni elimu iko nayo Allah pekee, la ya'lamu ahadun illa huwa subhanahu, haijui isipokuwa peke yake. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema inna Allaha indahu ilmu saa, Allah ndo ana elimu hiyo siku, asikudanganye mtu, hakuna mwingine anayo siku elimu hiyo siku. Wenye kufanya maulidi ndo wanatudanganyaga, wanatuimbia mashairi eti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua elimu ya kalamu na elimu ya lauhil mahfuz. Wanatudanganya kwa sababu akijua elimu ya kalamu na elimu ya lauhil mahfuz, maana yake anajua siku ya Kiyama, na kwenye vitabu vyao waliweka waziwazi kama Mtume anajua siku ya Kiyama. Sio kweli, hiyo ni elimu ya Allah peke yake. Kwenye Qur'ani aya nyingi sana Allah amethibitisha hilo. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza hiyo siku itakuwa siku gani? Hiyo siku Allah ndiye anajua, Sheikh. Wa idha kana Allahu qad akhfa waqta wuqu'i saati an ibadihi fa innahu ta'ala qad ja'ala laha amaratin wa alamatin wa ashrata. Sasa sisi tunataka tujue siku ili tujiandae. Allah ameficha, lakini akajalia alama fulani ukiziona ujue usiku umekurubia, tadullu ala qurbi wuquiha, jiandae. Wayuminuna bikulli ma waqaa wa sayaqa'u min ashrati as-saati as-sughra wal-kubra allati hiya amaratun ala qiyami as-saa, wanaamini yaliyotokea na yatakayotokea katika alama za kiyama kubwa kubwa na ndogo ndogo ambazo ni alama za kusimama kiyama. Liannaha tadkhulu fil imani bil yawmil akhir, kwa sababu alama za kiyama ni katika imani ya kuamini siku ya mwisho. Alamatu saati sughra. Ama alama za kiyama ndogo ndogo sasa, insha Allah huenda tukimalizaga kitabu katika vitabu, huenda ni hichi tutazungumziaga sasa alama za kiyama, kitabu haswa alama za kiyama kubwa kubwa na ndogo ndogo, usikie habari hapa. Lakini tuashirie isharata alama ndogo ndogo, hiya allati tataqaddamu qiyama saa biazmanin mutafawita wa mutatawila, ni alama ambazo zitakurubia, zitakuwa mbele ya kiyama kusimama kwa nyakati tofauti na za kuachana. Watakunu min an-nawi al-mu'tad, na hizi alama ndogo ndogo ni vitu vya kawaida tu.
Waqad yadhharu ba'daha musahiban lil ashrati al-kubra, na kuna zingine zitashindikizana zile kubwa kubwa. Wa alamatu ashrati saati sughra kathiratun jiddan, kuna ziko nyingi ndogo ndogo. Nadhkur shay'an mimma sahha minha, tuzungumze baadhi zilizothibiti, maana pako zingine ambazo si sahihi, zilizokuwa sahihi, baadhi tuache zingine bila kusharehesha kwa urefu, lakini kuzisharehesha ni darsa khas. Famin dhalika bi'thatu nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khatmu nubuwati wa risalati bihi wa mautuhu sallallahu alaihi wasallam. Katika alama za Kiyama, kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumaliza utume na unabii na kufa kwake ni alama za Kiyama, kwa sababu hakuna mtume baada yake. Fathu Baiti al-Maqdis, kufunguliwa Palestina ni alama ya Kiyama, na imefunguliwaga wakati wa Umar ibn Khattab. Leo kama Wayahudi wameivamia ni baada ya mudawala ya mzunguko fulani. Wa dhuhuru lfitan min almashriq, na kudhihirika fitna mashariki, fitna makundi ya uzushi mashariki ni huko Iraq, Iran, Afghanistan, India. Kundi za uzushi zote zimetokea huko unazozijua wewe, na fitna zingine zingine za kuwana mavita. Wattibau sunani lumami almadhiya min alyahudi wannasara, kuwaigia nyumati waliotangulia Mayahudi na Wanasara, tunawaigia usiku na mchana. Hii ni katika alama za Kiyama. Tazameni leo jinsi Waislamu tunawaigia makafiri sasa katika hizi nchi za kikafiri, na mwanamke wa Kiislamu anataka avae suruali ili tu afanane na mzungu, isionekane Muislamu. Subhanallah, la ilaha illallah. Mpaka mwanamke na yeye afanane na Jennifer. Wa khuruju dajjali, na madajjal, watu wa uongo kudai mambo tofauti katika Uislamu. Wa adiya nubuwa, watu watadai kama wenyewe ni mitume. Mirza Ghulam Ahmad Kadiani amedai kama ni mtume. Tanzania nasikia pako watu wanadai utume usiku na mchana. Kongo sasa nasikia sasa wanadai na uungu. Afadhali Tanzania wanadai utume, Kongo wanadai uungu. Wad'u al-ahadithi al-makdhuba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rafdhu sunnati, kuweka hadithi za uongo wanasema ni mtume ndio amesema sallallahu alaihi wasallam, ni katika alama za kiyama. Kukataa suna za mtume ni alama za kiyama. Leo pako watu kama mimi sitaki sunna, mimi ni Qur'ani tu, mimi ni Qur'ani tu, hadithi mimi sikubali, alama ya kiyama. Wa kathratul kadhib, uongo kuzagaa, uongo ushakuwa mwingi. Leo tuko na siku hasa ilipangwa duniani, siku ya kudanganyana. Unaamka tu asubuhi, mtu akupigia simu fulani amekufa, unalia we, unahangaika. Jioni anakuambia ni siku ya kudanganyana, wewe uko hujui. Mwanaume anaamka anaambia mke wake nimepata talaka, stress zinakuwepo. Jioni anaambia nilikuwa nakudanganya, usijua ni siku ya kudanganyana leo. Watu wanadanganya mpaka wanadanganya serikali, shekhe. Watu wanaachana shekhe, mke na mume wanaachana eti wakusanye rundu la pesa, tunaenda kwa serikalini tunasema kama tumeachana. Nasikia hizi habari Belgiki zimekithiri mpaka Doktor Nasa hafidhahullah wa raah amewapa fatwa, mkienda kuachana kule serikalini mmeachana kweli, si mke na mume, na mkikutana mnapata dhambi, mko mnazini. Dokta anawaambia watu wa Belgiki, na ni kweli kauli yake.
Sasa Mtume anasema swalla salam, thalathatun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, vitu vitatu havina mtani Sheikh. Annikah, kuoana. Ukimtania mtu nimekuoza binti yangu, hakuna mtani, halali yake tayari, sio halali yake. Hawajafanya sherehe. Nani kakwambia kama harusi ni mpaka sherehe? Nani kakwambia? Unaona mpa mtu binti yako eti nilikuwa natania. Basi bana, hakuna hata mashahidi, hamna mashahidi. Mashahidi watafutwe baadaye, watafutwe, lakini harusi cha kuisha. Ah, Sheikh bwana, sasa mahari tunasikia mahari ni wajibu, italetwa baadaye, lakini ukishamwambia mtu nimekuoza binti yangu na wewe ni wali, au dada yangu na wewe ni wali, huko unamtania fish kazi. Na ukimwambia mwanamke nimekupa talaka, mke wako nimekupa talaka, niko nakutania talaka. Mkienda kule serikalini tuachane kwa uongo ili tuendelee, tunapata mpunga. Ehe, tunaachana, wewe unabakia na watoto katika hii nyumba, mimi naenda kuchukua adresi sehemu nyingine, inakuwa tu ili wakupe pesa zako wewe na mtoto, kwa sababu ikiwa kama itaonekana serikalini kama huyu ni mume wako na iko na kazi, hela hazitakuwa ni nene. Watu wanaenda kuachana serikalini, uongo, zura na ukadhiban wa buhtan. Mkienda serikalini mkaachana, talaka, mmeshaachana, si halali yako, inabidi akae eda. Ukimrudia sawa, mkikutana asa amekaa eda, tushaachana serikalini, eda ni miezi ni hezi tatu, au tushakutana, tumekutana kabla ya eda, mmekutana kabla ya eda, sawa, harusi mmerudi, sawa, uchumba wenu umerudi, lakini talaka moja imesababika. Watu wameenda serikalini, wasikize habari, watu wameenda serikalini mkaachana, mjue talaka moja imethibiti kama mmerudishana kabla eda haijaisha, imethibiti talaka moja, tunangoja ya pili, ya tatu, inakuwa ni haramu kwako. Kesi nyingi za watu huku Ulaya ni kwa sababu ya hii habari, hizi habari. Uongo umekithiri, alama za kiyama. Leo watu wanaingia kwenye ndoa wamedanganyana kweli kweli, yaani mwanaume amemdanganya mwanamke akamtepetesha mtepetesho, mwanamke ameingia kwenye ndoa yake amemdanganya mwanaume akamtepetesha mtepeto. Wa kwanza mtepetesho, wa pili mtepeto, na mtepeto ndio mbaya. Yaani uongo mwanamke ni mbaya kuliko uongo mwanaume. Kwa mwanamke anaolewa na anaolewa na kuambia hamjui mwanaume hata mmoja, kumbe muongo, tutapeli mkubwa. Wa adamu tathabutu fi naqli al-akhbar, wa adamu tathabuti fi naqli al-akhbar. Ya Allah, wallahi kiama kimekurubia sasa. Kuto hakikisha habari uletee wazo. Leo tunaonekana bifu kwa nini? Sababu ya kuletewa habari. Yaani wewe ghafla tu unashtuka, mtu akusemeshaje, mlikuwa mnasema, unashtuka tu mtu ashakula block, amekublock sasa. Kumbe ni habari ameletewa. Wana shekha alikusemaga hivi, fulani alikusemaga hivi. Hakikishi hizo habari kama ni ukweli. Wewe tu ghafla tu unasikia mtu amekublock. Mtu alikuwa ni rafiki yako, mawasiliano yamekatika. Mlikuwa mnatembeleana, hamtembeleani tena. Kwa sababu alihamishiwa habari, yeye angoji kuhakikisha amshakubali. La ilaha illa Allah. Mbona huku Ulaya haya ni mengi sana. Wa rafu ilmi, elimu kukosekana. Watu leo hawana elimu shekhe, elimu hawana. Watu wataki kusoma, na watu wakiingia kusoma madarasa hayafanyiki. Watu wako na elimu, mashehe hawafundishi, na wakifundisha watu hawaingii, na wakiingia hawazingatii. Alama za kiyama shekhe. Watu wanaikatana elimu shekhe, mfanyeni mihadhara, watu hawaji. Yote ni alama ya kiyama. Fanyeni harusi ya muziki, watu wanakuja, alama ya kiyama. Waltimasuhu inda al-aswaghir, kuchukua elimu kwa watu wadogo, watu wenye umri mdogo. Watu wenye umri mdogo hapa ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, watu ambao wana umri mdogo hawana elimu, wanadai. Sampuli ya pili, watu wenye elimu, watu wadogo wa kiumri, watu wadogo wa kielimu wanaingia hapa, ni alama ya kiyama. Mtu hana elimu, anadai kama yuko na elimu na watu wanamsikia. Hakusomaga shekhe, hata Kiarabu hajui wallahi, anadai kama ni shehe, tena kama mmuiti shehe anakasirika.
Hii ni alama ya Kiyama. Na kuna watu wengine wana elimu kweli, lakini wadogo wa kiumri. Kuchukua elimu kwao ni vibaya pindi watakapokhalifiana na watu wakubwa kwenye umri bila dalili. Ukiwakhalifu watu wakubwa kiumri bila dalili, hasa sasa kwenye masala ya fitna, msimu unawafuata mashehe wadogo wadogo kiumri, hata kama wanabobea elimu, walibobea elimu kwenye masala ya fitna, masala ya malumbano, msimu unawafuata mashehe wenye umri mdogo mdogo, fuateni wakubwa wakubwa. Wallah, fuata hiyo kaida ni muhimu. Ama masala ya kukufurisha, sijui na kujilipua, sijui tena kwenye jihadi, vitu ni vijana vijana wadogo. Haya masala fulani mtu wa bid'a, si ndio masala ya vijana wa umri mdogo mdogo, hawa wote hapana kuwafuata. Tazama wale washehe walio wazee wazee, wale ndio wafuateni shekhe. Tazameni hata nyumbani, ulimwenguni kote, watu wenye kuchochea fitna ni watu wenye umri mdogo mdogo, sio fati. Ni katika alama ya Kiyama. Tena mtu anakalia, bwana, huyu ndio shehe wetu huyu kabisa, huyu haogopi mtu huyu, ndio shekhe wetu salafi huyu, anabidisha watu wengine, huyu ndio shekhe wetu, sio kibaraka huyu, wala shehe wengine ni vibaraka, wanaogopa kufa wale. Wa dhuhuru aljahli walfasad, kudhihirika ujinga na ufisadi ni alama ya Kiyama. Wa dhahabu salihin, kuondoka kwa watu wema, watu wema wanakufa shekhe, kwa wadogo, alama ya Kiyama. Wa naqdu ura alislam urwatan urwatan, Uislamu kwenda unabomoka hatua kwa hatua, yani kamba za Uislamu zinaenda zinakatika. Hiyo wallahi, tazameni hivi hali kisini, Waislamu duniani hatuna nguvu. Ndugu zetu Gaza, Palestina wanatepetishwa na Wayahudi. Uislamu hatuna nguvu. Tazameni huku Ulaya, watu wanakuja wanatupa dini yao, wanawake kwa wanaume. Watadai lumam ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam thumma ghurbatu lislam wa ahlihi, nyumati zitakuwa na nguvu zidi ya umma wa Kiislamu, umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazameni kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, tatadaa alaikum lumamu kama tatadaa alakalatu ala qas'atiha, na katika riwaya tadaa alaikum lumamu kama tadaa alakalatu ala qas'atiha. Kuna siku nyinyi Waislamu mtakusanyikiwa na nyumati kama jinsi mnavyoonaga mtu watu wanakusanyika kwenye sahani, wekeni ugali hapo na mboga, watu wanakusanyika na matonge hapo. Ndivyo jinsi nyumati zitakusanyikia Uislamu. Huyu akitaka kuchukua isanse, akitaka kuchukua mafuta Saudia anachukua, yule akitaka kuchukua Qatar anachukua, huyu akitaka kuchukua Iraki anachukua, yani wanafanya wanavyotaka. Alama za Kiyama, kathratul qatl, vifo kuwa vingi, alama za Kiyama. Watamanni almaut, watu watakuwa tamani kifo Sheikh, alama za Kiyama. Wa ghibtatu ahli alqubur, kuwaonea wivu watu wa kaburini. Laitani kuntu sahiba hadha alqabr, laiti mimi ndo ningelikuwa mwenye hii kaburi. Ile haijafikia kivizuri vizuri hivi na kutamani wewe ndio ungekuwa ule mwenye ile kaburi, haijafikia kitafikia Sheikh. Watamani rajul an yakuna makana almayit min shiddati albala, mtu kutamani angekuwa nafasi ya maiti kwa balaa nyingi na misukosuko. Wa kathratu mauti alfaj'a, na vifo vya ghafla. Tulikuwa naye ameshakufa wallahi, bado sauti zake zingaliki kwenye simu yangu, tulikuwa tunaongea jana usiku, alinitumia sauti, amekufa. Walmauti fi zalazil wal amrad, vifo vya mitetemeko na magonjwa. Wa qillatu adadi rijal wa kathratu nisa, wanaume kuwa wachache, wanawake kuwa wengi. Wallah, Sheikh Said Sabiq rahmatullahi alayhi kwenye Fiqh Sunna alipokuwa anazungumzia masala ya kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, akasema wazungu ndio walipinga hili jambo, lakini baada ya vita ile ya pili pale Ujerumani, wanawake walionekana barabarani ni wengi, kwenye manyumba wanawake ni wengi, hakuna wanaume. Serikali ikaikaa chini, tunatatua aje hili tatizo? Mashekhe wakawaita mashekhe wa Masri, nadhani kama Said Sabiq alikuwa miongoni mwao, akatoa fatwa Uislamu ushamaliza hili tatizo. Mwanaume wenu mmoja aoe wanawake wanne, wakampinga vikali sana, wakafukuzia mbali huko. Lakini baada ya muda wakakagua, wakatazama, wakarudi, wakaona la, yule Muislamu ni kweli. Wakatoa sheria huko Ujerumani kwamba sheria ya serikali inaruhusu kumuoa mwanamke zaidi ya mmoja, mwanaume mmoja. Sijui kama ingaliki, watu wa Ujerumani watatuambia, sijui kama ingaliki mpaka leo, lakini hizi nchi za huko wanakataa kwenda kumwandikisha ni mwanamke mmoja, mwingine utamwandikisha kama yani mwanamke wako tu, unajipa pole. Hadahum Allah, waongoze. Wadhuhuruhunna kasiyatin ariyat, kuzagaa wanawake wamevaa hawakuvaa, si ndio tunayaona wanawake wanatembea masuruali, wanawake vichwa wazi, wanawake makaptula. Watafashi zina fi turuqat, zina kuzagaa njiani. Zina leo inazagaa kwenye mitandao ya kijamii, kwa ndani kwako mjua mguu jua mwingine unapata vitu. Watu wanazini kwenye na wanajikameri, wanaweka, inakuwa ni biashara, unanunua. Wa dhuhuru almaazif, miziki kudhihirika. Leo kama harusi haina mziki, hiyo sio harusi, ni harusi ya usiku. Ule aliolewa ule aulize wenzake mpaka papigwe mziki. Mpaka leo mashehe wanakuwa wanatoka jasho kusema kuweza kutoa dawa ili harusi isiwe na mziki. Mpaka mmoja katika jamaa zangu anaambia, wallahi tulifanya harusi ili mziki usiwepo, nitaka kufa. Ilibidi nikae mpaka mwisho, nikaanza kuchomoa chombo kimoja kimoja. Tumeshakubaliana kama hakuna mziki, lakini naona watu wanaleta vyombo, DJ anakuja, DJ. Nimeanza kutoa chombo kimoja kimoja ili mziki usiwepo. Mpaka mtu mwingine ananiambia mimi ile harusi hakuna mziki, ananiambia umetoka. Nishafungisha ndoa, nimehakikisha hakuna mziki, hakuna mziki, umetoka ukawacha. Wakamwambia hivi, wallahi watapiga mziki. Wamenikubalia kama hakuna mziki. Wewe ulifanya makosa kutoka, wewe ndio msimamizi wa harusi, wewe ndio shehe, ungebakia pale pale. Na walipiga mziki kweli. Yaani wanajitahidi mziki usiwepo, lakini wanategeza haupo, wanapiga. Harusi imekwisha, wanaleta sale, wanapiga. Hautaki mziki kwenye harusi, wanaenda Afrika wanapiga mziki. Mchezo ni wal khamr, pombe. Islamu kwa kunywa pombe leo shekhe, alama ya kiyama. Wazina wa riba, riba shekhe na zina. Wewe sikiliza, unasikia leo mtu kutoweka hela kwenye benki ni ngumu, mtu kutoingia kwenye assurance ngumu. Leo pako na assurance za manyumba shekhe, nyumba na yenyewe inaweka assurance. Kwa nini? Eti taungua assurance ya nyumba, mziki sawa, gari assurance ya gari sawa. Leo Waislamu tunafanya na chama chetu cha maziko tunaweka na riba, na ukiwaambia wanakasirika kabisa. Walhariri wastihlaluha, kuvaa hariri na kuhalalisha. Wa dhuhuru lkhasfi walmaskhi walqadhfi, kutadhihirika watu kudidimizwa, watu kubadilishwa nyuso zao. Tadhiiu lamana, kupoteza amana. Leo kumpa mtu unamwekesha pesa yako ipate ngumu, shekhe. Weka hazina wamekosekana. Wa isnadu lamri ila ghairi ahlihi, kuwapa watu wasiokuwa wenye mambo. Leo tunawapa watu viongozi kwa kuogopa, bwana ule mtu kwa mkorofi, mkorofi, mpeni uongozi, unampa. Wa zaamatul aradhi minan nas, watu wa dhalili, watu wafai ndio wanakuwa viongozi. Unaona mashehe hamwezi kuwa viongozi. Nani atakuwa kiongozi sasa? Nani? Nani awe kiongozi? Mtu ajui dini. Akisha mkisema tufanye muhadhara katae. Kuna mihadhara mingi bana. Tufanye nini sasa? Unaona tuko na mkakati wa kufanya, tuko na harusi patakuwa reception. Sasa tukifanya mihadhara mingi sana, hela zinatoka nyingi. Kwenye harusi ya reception ndio hapa tuke hela. Asha mtaka mfanye ndio kiongozi. Na anakusanya hela za mingi, tuko tunakusanya hela za Waislamu, tunataka tununue sehemu yetu Waislamu, msikiti. Wewe mwenyewe dini yako imelegea. Dini yako ni yala yala. Wallahi mkiwapa watu uongozi kama hawa, ndio mtajua kwa nini muuza mkaa ukoga usiku. Mtu anauza makaa, haushaga mkaa, hawezi kuoga mchana, anaoga usiku. Unampa mtu mwenye hana dini awe kiongozi wenu. Wartifau asafilihim ala khiyarihim, watu wa chini watakuwa juu ya watu wa juu, watu hawana elimu watakuwa juu ya watu wa elimu. Wa wiladatul amati rabbataha, kijakazi kumzaa bosi wake au bibi mwenye heshima zake. Haya mambo yapo shekhe. Nyumbani kule tulikuwa tunawacheka wadada zetu wana wadharau wale watumishi, wakaenda Dubai wakapata pesa wakaja kuwaoa. Wa dhuhuru a'wani dhalama alladhina yajliduna nnas, na kudhihirika kwa wasaidizi wa dhulma, wanapiga tu fimbo majeshi na polisi. Haya yote yanaomba sharh, haya yote unaona yanaomba kupiga mbizi, lakini tunapita pita. Wa huduthu alfitan ka qita'i llaili muslim, fitna zitakuwa zinatokea kana kwamba ni kipande cha usiku uliokuwa na giza. Mtu mmekuwa mnapendana, mtu mmekuwa pamoja, mtu mmekuwa mnafanya mambo yenu pamoja, ghafla tu mmechukiana. Atatawulu fil bunyan, kushindana katika majengo marosha leo. Watabahi nnasi fi zakhrafati almasajid, watu kushindana katika kupendezesha misikiti, alama za kiyama. Wa kathratu tijara, na biashara kuwa nyingi nyingi. Yupo kuna biashara za riba sasa, kama uko juu, biashara za mitandao. Huko Afrika unapata unanunua gari iko China. Wataqarubu al-aswaq, soko kuwa karibu. Wa wujudu al-mali al-kathir fi aidi an-nas ma adami shukr, watu watakuwa na mali nyingi hawana shukurani. Mtu anafanya kazi, mwisho wa mwezi ana mshahara wa euro 1,000, euro 1,500, 1,500, 1,500, euro 2,000, dala 2,000. Unamwambia atoe mchango wa dala 50 za muhadhara, analia hana. Unamwambia mtu toa pesa uende kufanya hija umra, anasema hana. Shukrani kwa sasa kumshukuru Allah kwa uzuri. Amini kila nakona mshukuru Allah, nikipata mshahara kwa mshukuru Allah, anasema alhamdulillah. Kumshukuru Allah kwa uzuri ni kufanya vitendo. Ndio mwisho Allah, nimeshukuru leo umenipa, unaenda hija, unaenda umra, unasaidia maskini, mayatima, unatoa kwenye mihadhara, unamshukuru Allah. Wao mziki Mtume sallallahu alaihi wasallam amesali usiku mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasali usiku mpaka miguu inapasuka. Aisha anaambia Mtume, sasa si Mtume, osha samehewa madhambi yako yaliyotangulia yatakayochelewa. Niache Mtume. Mtume anaambia na hautaki nimshukuru Allah? Maana yake anamshukuru Allah kwa kupasuka miguu, kwa kusali sana. Watu hatuna shukrani Sheikh. Na Ibilisi alimwahidi Allah kabisa, akaambia thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, nitawajia watu upande wa kulia na kushoto na mbele na nyuma, wengi watakuwa hawashukuru, hawafanyi ibada Sheikh. Tunapopata tunamwacha Allah. Wa kathratu shuh, ugumu, ubakhili. Ya subhanallah, watu wa Ulaya ni wabakhili sana. Afadhali watu wa Afrika hawana, watu wa Ulaya wana ubakhili kama wamesoma kwa wazungu, sijui wazungu ni wabakhili, mzungu hawezi kupa hela yake. Tazameni wale watu wanakuwa na omba omba, omba omba, saidia papa, saidia mama, barabara. Mwisho mzungu anampa mara kidogo, mara kidogo. Walisomeshwa wazungu kama na serikali ndio itawasaidia, kwa sababu serikali iko na zile taxi na kata, ni hela za wao wanyonge. Sasa huyu hana makaratasi, serikali hamsaidii, hamsaidii. Hili limetuambukia na sisi tuko Ulaya, mishahara yetu ni mikubwa mikubwa, lakini sisi ndio hatutoi pesa. Watu wa kwanza kabisa michango yao ni dhalili, michango yao ni midogo watu wa Ulaya, isipokuwa wachache ambao Allah ni wahurumia. Sisi ndio katika ngazi za kuchangazia changisha, tuulize, tunajua siri ya mtungi hujua kata. Nenda uwachangishe watu wa Ulaya, au subutu uwe mweka hazina watu wa Ulaya.
Hapo ndo utajua kwa nini mchele ukipikwa kawivu unaitwa wali. Wa kathratu shahadati zur, kushuhudia uongo shekhe, kwa sababu ni rafiki yako tu unashuhudia uongo, unamtetea uongo. Kwenye maharusi tunayaona, kwenye ndoa, kwenye migogoro ya ndoa tunayaona haya. Ni rafiki yako tu unamtetea, unamkumbatia. Wa kitmanu shahadati alhaq, kuficha haq. Maadamu huyu mwanamke ni familia yetu, unamtetea, wewe ndio unamuonea bana, unamuonea mke wako sana, kwa sababu ni familia. Na huyu mwanaume hivyo hivyo unamsemea huyu mwanaume kwa sababu ni familia yako. Wa dhuhuru alfuhsh, kudhihirika uchafu. Watakhasumi watabaghudi watashahuni wa qati'ati rahmi. Ya Allah subhanahu, kugombana, kuchukiana, kutengana, kukataana wa ndugu, alama za kiyama. Haya si hapa tena kwa wingi wingi sana, mpaka mtu mmoja anaambia familia gani haina magomvi? Familia zote zina magomvi, zote zote zote. Yaani mtu anakuwekea bifu, wala hamjawahi kukutana, hamjawahi kusemeshana, hamjawahi kutukana, hamjawahi kupigana. Unasikia tu mtu anakuwekea bifu akusemeshana, ukimpigia simu haiti, aisha kula block. Alama ya kiyama. Wasuil jiwar, ujirani mbaya, unamuuzi jirani yako. Wasalamu ala almaarifi faqat, kumsalimia unayemjua tu, si ndio hali ya Ulaya hivi? Kwa hiyo huku Ulaya sisi wanaume tukivaa suruali na shati, na washehe wanakuwa wanavaa suruali na shati, washehe shekhe Ulaya piga suruali na shati. Ewa shekhe na wewe bana, chombo cha Shekhe Yahya Uthman Allah mhifadhi, alikuwa akiona baadhi ya mashehe nyumbani wapiga suruali na shati, anambia wewe sote ni yako hiyo, wewe sote ni yako. Majeshi wa beret rouge wako na teni zao, beret vert wako na teni zao, mashehe mko na teni zenu mashehe. Sio kuja kwako Ulaya ndio unavua kanzu shekhe, shekhe nani? Vaa kanzu shekhe nani? Sasa Waislamu kama hatuonekani uwinji ni Uislamu, tutatueleana salamu aje? Kwa sababu hatujuani. Wallahi kuna wakati mimi nikivaa suruali na shati naenda mazoezini, kuna wakati watazamana Muislamu mwenzangu, tutazamana, alimtolea salamu huyo au ni msalimie hey, nimsalimie hey, mkiswidi Mkiingereza sijui hi, bonjour, bonsoir, kwa sababu hamjuani, haujui ni Muislamu, inakuwa ni salamu za mjuano. Lakini ukivaa kanzu, ukivaa kofia ya Kiislamu, anakutolea salamu. Wa wuquu tanakur baina nas, watu kutojuana. Watashabuhu shuyukhi bishabab. Aha, subhanallah, wazee kujifanya ni vijana, wazee wajifanya alama za kama ni tamu, siku tutajaliwa kuzisoma, utafurahi mpaka utavua nguo shekhe, utacheka mpaka utakurubia kutapika. Watashabuhu shuyukhi bishabab, wazee kujifanya vijana. Huku Ulaya si ndio pako stress nyingi, watu wanaotaota mvi. Mtu angali kijana mdogo yuko na mvi mvi, apiga rangi nyeusi kichwani ili wasijue. Fanya kijana. Mtu hataki kuzeeka shekhe. Wanawake wanajiambize, anajiambize na kwa mweupe tena mweusi huyo. Watahawunu bisunani allati raghaba fiha alislam, kupuuzia sunna ambazo Uislamu umependekeza. Leo ni watu wangapi wanafunga swaumu za sunna? Leo ni Alhamis, ulifunga. Taghayyuru zamani, kubadilika kwa nyakati. Hata tubada al-awthan, mpaka masanamu yataabudiwa. Wayadhhara shirku fi lumma, shirki itadhihirika kwenye umma. Leo ni watu wangapi wanaenda kwa wafumu? Wewe jifanye tu uko mfumo unapata pesa. Hata huko Ulaya shekhe, wewe jifanye uko mpiga kafu bwameko, mpiga felek, shekhe, umaskini unaisha. Amenihakikishia watu wa Belgiki wakaniambia wallahi ni hivyo shekhe, jifanye uko shekhe mfumo. Hasa sasa huku tuko na wale watu wa West Africa, umaskini unaisha. Wa kathratu al-amtar wa qillatu an-nabat, mvua kuwa chache, mazao kuwa machache, mvua kuwa nyingi na mazao kuwa machache.
Wataqarubu zaman, nyakati kuwa fupi. Yani mwaka ushaenea sasa hivi, haujasikia watu wanasema hivyo, mwaka jana Ramadhani imeingia sasa hivi, tumemaliza Ramadhani juzi juzi hapa. Nyakati zinakuwa ni fupi. Katika sharh kuna nafasi ya sio nafasi ya sharh. Sasa nyakati zinabadilikaga aje? Kuna sharh yake. Wewe tujua katika alama za kiyama, watoto wa Ulaya wanakuwaga mbio mbio. Hii ni alama ya kiyama shehe. Mtu sio jana jana huyu, sio juzi huyu, alama ya kiyama wewe ujue. Ndio jiandae sasa. Unaangalia tu mtoto wa juzi huyu haujiandai. Angalia tu kufanya vurugu. Wa qillatul barakati fil awqat. Nyakati zitakuwa na baraka chache. Hauzalishi ibada za akhira kwenye siku yako. Tukikuuliza leo umesoma juzu ngapi? Leo umesali rakaa ngapi? Huna katika siku yako, huna. Ulikuwa unapuuza, umechati sana. Tunazungumza sana kwenye simu. Wantifakhu alahilla, miezi itakuwa ni minene. Tazameni gisi watu wanagombana kwenye miezi ya Kiislamu. Ramadhani, tuko na mwezi, tuko na mwezi. Sisi tunaamka tunaona mwezi mkubwa Tanzania kama una siku mbili. Wa kalamu sibaa wal jamadati lil ins, minyama itakuwa inazungumzisha watu na mimea, lakini hii haijatokea inshallah. Wasidqu ru'ya almu'min, utakuwa unaota ndoto inatokea vile vile ulivyoota vile vile, lakini ukiwa muaminifu. Hasru ma'i al-Furat an jabalin min dhahab, maji ya ule mto unapatikana Iraq. Hasru ma'i al-Furat an jabalin min dhahab, utakusanyika kwenye mlima wa dhahabu. Haijatokea hivyo. Watu wanasema hiyo petroli ya Iraq ndio maksudio, ile vita ya Iraq. Wama yaqa'u fi madinati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam haythu tanfi al-khabath, yatakayotokea Madina itakuwa na tima watu wabaya. Mtu mbaya hauikai Madina, Sheikh. Fala yabqa fiha illa al-atqiya as-salihun, watakuwa wanabakia Madina watu wacha Mungu. Itafikia wakati Madina ni wacha Mungu, so wakati sema sasa inaonekana Madina ndio wacha Mungu tu, ipo kwa ovu, lakini katika alama ya kiyama hawatakuwa muovu hata mmoja. Wa audatu jazirati al-arabi murujan wa anhar, itafikia hatua Arabu itakuwa ni bahari, mito. Leo ni madesert, jangwa, jua nyingi. Wa khuruju rajulin min Qahtan yadinu lahu nnas, atakuja mtu katika kabila Qahtan ndio atakuwa ni kiongozi wa Uislamu. Kathratu Rum, Waroma watakuwa wengi, wazungu, si ndio wakati wetu wa leo. Wa qitaluhum lilmuslimin, watawaua Uislamu, wana nguvu Waislamu. Wa qitalu lmuslimin lilyahudi hatta yaqula alhajaru washajaru ya muslim hadha yahudi fataala faqtal. Na kutatokea vita ya Uislamu na Mayahudi, Waislamu watawaua Mayahudi mpaka jiwe na mti utakuwa unamwambia Muislamu njoo, huyu ni Myahudi muue. Haijatokea hiyo. Rawahu al-Bukhari. Wa fathu Ruma, Roma itakuwa kwenye mikono ya Uislamu, na siku ya Uislamu watafungua Roma kama futihat al-Qustantiniya, watafungua Turki. Ishatokea Turki leo si Waislamu. Ila ghairi dhalika min alamati saati as-sughra thabita fi al-ahadithi an-nabawiyyati sahihi. Zipo alama nyingi tu zimethibiti kwenye hadithi sahihi, lakini leo tuishie na hizo, na darasa lingine tutazungumzia alama za kiyama kubwa kubwa. Insha Allahu, amin. Maswali matatu tu yasiyo. Karibuni.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona wajanikaribisha, najikaribisha mwenyewe.
Naam, tafadhali.
Sheikh, tunashukuru kwa darsa lizuri, Allah kulipe kheri, na umeweka maneno ya kuchekesha kidogo, basi hapa mbavu zinatuuma.
Amin.
Allah kuhifadhi.
Amin, sote sote sote.
Na ndio vizuri mtu kutoa darasa kidogo na changamsha kidogo.
Naam, ahsante, ahsante.
Nina swali kama mbili.
Naam,
Shekhe, unasema kuamini makadara, yani mtu kuamini makadara ni kuamini yale ambayo yanakutokea mazuri au mabaya. Mathalan, mi ni mjane ama siko mjane, Allah subhanahu wa ta'ala hajanikunjulia riski, yani riski yangu ni finyo sana, mpaka sometime huwa nalala njaa, naweza nikalalia labda vitumbua na soda, alafu baadaye nikajidoga nikasema, ah, huyo Mungu naye yani mimi ndo ananionea, hanilishi, hanipi riski ya mimi na watoto wangu. Shehe, hii kauli unakuwa umekufuru makadara ya Allah, unakuwa umetoka katika Uislamu au? Hiyo swali la kwanza. Swali la pili, kuna kijana mmoja anaitwa Abubakri, ni mtu wa dini mashallah, ni mtu wa kujiheshimu, anasoma Saudia, lakini ana mke wake, alikuwa anakusudia anataka kunioa mimi. Baadaye akanigeuka eti Rahma, mimi naona uko mwanamke wa maslahi, unataka mwanaume wa faranga, sijui awe iko na hivi. Nikamwambia hivi, mwanaume wa faranga lazima awe nazo kama ni wa nje ya Sweden, kwa sababu atakuwa ananipia tiketi ya ndege. Wallahi ameniudhi Sheikh, ananiambia hivi, we sio mkweli kwa Allah, ndio maana haujapata mme, leo ni miaka 5 haujaolewa tena. Nikamwambia mimi siko mkweli kwa Allah kivipi? Eti kwa sababu naweka maslahi mbele. Nikasema sawa, tajaribu kuuliza mashehe niwaulize kama mimi siko mtu mkweli kwa Allah. Maswali yangu ni hayo. Swali la mwisho ni la kuhusu uzi.
ahsante.
Huyu uzi wa kufuma shuka, hizi shuka za Buyenzi, kushuka kwenye nywele ni haramu au ni halali ukiunganisha?
Naam, naam. Swali zako nzuri. Ama swali la kwanza kuhusu kusema neno kama hilo ulilosema, mtu ambaye Allah hajamkunjulia riziki yake akapanic akasema huyu Allah hanioni, au mbona anabagua, mbona anachagua, mbona anaacha hivi. Hilo neno libaya la mtu katika Uislamu ni ukafiri, ingawa hatuwezi kusema huyo tayari ameshakuwa kafiri kwa sababu labda alikuwa hajui, lakini ni kumfundisha mtu ajue kama huyu ni kafiri, siku nyingine sirudi. Ni kupinga makadara pia na ni kufuru, kwa sababu Allah katika hikma zake anampa mtakaye na anamnyima mtakaye, na akasema kwenye Qur'ani, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah angewafunulia akawafungulia riziki mngefanya ufisadi, lakini anakupeni kadiri atakavyo. Na kwenye aya nyingine Allah akasema, qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah angekupeni hazina yake mngekuwa banizi kwa kuogopa njaa. Unavyo vingi lakini mabana, kama kisi unaona tajiri mabana, na mwanadamu ni mbanaji. Kwa hiyo Allah ndo anatoa riziki anavyotaka, na katika hadithi Allah anajua waja wake, angewakunjulia riziki ingeongeza motoni, akawafinyia naye, na anawajua waja wake, angewafinyia riziki, angeifinya kwa nyinyi, wangeingia motoni, akawapa. Kwa hiyo tuamini sote kwamba riziki tunayopata ni Allah ndo ametupa hivyo. Kwa hiyo usingoje kwenda kuiba, usingoje kumtukana Allah, usingoje kusema maneno mazito. Allah ndo anakupa wakati anaotaka na sawa na anavyotaka.
Ama swali lako la pili la kuhusu ulipata mchumba lakini unamwambia nataka mtu wa pesa anilipie tiketi ya ndege kwa sababu yuko nje ya nchi, tutaonana vipi? Akwambia kwamba hilo ni dosari. Bila shaka mwanamke akitanguliza pesa inakuwa ni dosari kwake, inakuwa ni dosari kwake. Maana cha muhimu Mtume amesema, idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Tazama dini na tabia, pana pesa. Lakini ikiwa kama uko nje ya nchi, unaona kama sina uwezo wa kumfata huyu mume wangu akinioa akiwa nje ya nchi, na mimi siwezi kuishi bila mume wangu kiasi kikubwa, vizuri, usiweke hiyo sharti mbele na ukaitangaza waziwazi, lakini ibakize kwenye nafsi yako, na akija mchumba usingoje kuimwambia, bali utamdadisi taratibu kwa hikma, ukijua kama huyu atakuwa na uwezo wa kukusafirisha na muonane uishi kama mke, basi mkubali, na kama ana basi tafuta njia za kuachana naye za kimya kimya. Lakini ukionyesha juu kwa ya maana mimi sharti yangu ni pesa, bila pesa kuna kuoana, hiyo inakuwa sio nzuri. Bali katika hikma kuna mambo yanafichwa, ingawa unahitaji ile jambo, lakini lifiche Sheikh. Ni mfano mtu mmoja anahadisia anasema, bana, huyu ndugu yenu kwa mpungufu amekuwa nini? Eti amekwenda kumchumbia yule mwanamke, anamwambia bana, dada, wewe nasikia ushakataa wengi, mimi ni boga, mimi ni samba, nikatae tuone. Yule dada akamwambia nakukataa. Kwa hiyo kuna kweli unaweza anza kuwa ni mzuri, handsome boy, lakini unaenda kujisifu. Unaweza kuwa kweli shida yako kabisa, mimi nikipata mume yuko na pesa atanilipia tiketi na nini, ndio maisha yataendelea, lakini sio mpaka uidhihirishe, unampeleka kwa hikma. Wallahu aalam, Allah anjua zaidi.
Na swali la tatu, kusuka uzi ule wa kufuma shuka.
Naam, asante, asante. Swali la mwisho hilo dara, mfano wachana wengine. Swali la kuhusu kusuka uzi asahih, ikiwa kama ule uzi utazidi nywele inakuwa ni haramu, kwa sababu inakuwa ni kuunganisha uzi na nywele, hiyo ndio asahih. Lakini ikiwa ule uzi utabana tu nywele, hautazidi nywele, inajuzu. Wallahu aalam, Allah ndio zaidi.
Shukran Sheikh, barakallahu fik.
Bayako ya afwan. Naam. Mwingine afungue mikono yake aulize, naona leo waliwaachia uwanja. Wa alayki salam wa barakatuh. Naam, Ramadhani ya kwanza tatizo ni diabetes, na hii ya pili tatizo ni diabetes, au sio? Naam. Na diabetes ni ugonjwa wa kudumu usiopona, basi alishize, akilishiza inatosha, kwa sababu ugonjwa almuzmin, ugonjwa wa kudumu unalishiza. Na pia hata mimba ikikukataza au kunyonyesha kukataza, unalishiza. Hii ndio kauli ambayo iko na hoja za maswahaba. Kuna ulama wamelazimisha alipe, lakini yeye kwanza sikuwa na uwezo, hana nafasi tena ya kulipa.
Sasa vidongo kwa mboga inabidi bila kula kutwa nzima, kwa sababu na dawa zako kutwa nzima.
Wallahu aalam, Allah ajua zaidi. Ummu Hani, karibu.
Naam, tungeomba dada yetu Muhayani afungue mikro yake aulize swali lake. Hayuko hadhiri Sheikh. Basi kuna swali mawili au matatu Sheikh viporo, nafikiria kama unayakumbuka Sheikh.
Siyakumbuki.
Ya yule ndugu yetu anauliza kuwa baba yao kawaachia urithi, alafu mmoja kati ya ndugu yao kawa murtad. Je, vipi hukumu ya huyo murtad kuhusu mirathi? Hilo ni swali la kwanza, kipengele cha kwanza. Alafu wameamua familia mathalan kugawa mirathi sawa sawa, vipi hukumu yake? Na je, na yule murtad vile vile akiamua kugawa sawa sawa, naye pia anaweza akapata fungo lake? Yamesikilizika vizuri Sheikh?
Naam. Yamesikilizika, yamesikilizika. Alhamdulillah. Hapo kuhusu swali la kwanza la murtad. Murtad arisi. Murtad arithi, la yarithu alkafiru almuslima wala almuslimu alkafira, qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam. Kafiri asisubutu kumrithi Muislamu kama jinsi Muislamu hamrithi kafiri. Arithi. Ama waliamua kugawa sawa sawa, ili nilikuwa na mgongano kwenye akili yangu hapo sasa hivi. Katika bahthi zangu nilikuwa na mgongano kidogo la kuhusu wamekubaliana kugawa sawa sawa. Lije kesho inshallah, lije kesho Ibn Majah, usilisahau biidhnillah, baada tanbihu al-ghafilin. Naam,
Naam, shukran.
afwan.
Ningelimwomba dada yetu afungue maiki yake naye aulize swali lake. Karibu dada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa barakatuh.
Shekhe, nilikuwa nakuuliza kuhusu imani. Ikiwa kama imani yako imeshuka na mtu ukajitahidi kutengeneza ukafanya yale ambayo ameelekezwa kuhusu imani, lakini inashindikana. Muda mwingine unafanya dhambi, unaona kabisa hii ni dhambi, lakini unaendelea kufanya. Hapo unafanyaje? Nafsi naiachie hivyo hivyo au maana inakuwa kama ishakuwa mtihani?
An-nafsu katifli in tuhmilahu ala hubbi radaa, nafsi in tuhmilahu, nafsi ni kama mtoto. Mtoto ukimwachia ziwa mwezi wa kwanza ataacha, lakini pia ukimzembea atanyonya mpaka uzeeni, mpaka miaka 20 anaweza ndevu yuko ananyonya, ananyonya, yeye niacheni ninyonye, mtu mzima niacheni ninyonye, atanyonya. Kwa hiyo ipige konde nafsi, itaacha, ipige konde itaacha. Na katika mambo ambayo yanamwezeshaga mtu kuacha maasi ni kuwa mtu wa ibada. Jambo fulani limekushinda, wewe fanya ibada, kisha fanya dhikri sana, soma Qur'an sana, muombe Allah dua sana, itakuisha shekh. Dua inakuwezeshaga mambo yasiyowezekana. Kisha jitahidi kuwafanyia watu dawa yale makosa unafanya. Ukiona mtu anafanya mfanyie dawa, kisha ukimwomba Allah kuachisha, ataisha, ataisha. Eh, wallah. Pia kama kisa Balaith amesema, ujikinge, ujiweke mbali na zile sababu ambazo zinafanya kufanya maasi. Mathalan uko na marafiki ndio wanakupeleka katika maasi, wale block, pige block. Au uko na TV mfano ndio inakusababisha kufanya ile maasi, iuzishe au ipande kama unaona hauwezi ukaacha. Hiyo ni kwa kifupi, wallahu a'lam. Allah ajua. Ibn Majah, maswali yameisha.
Ummu Hani, Ummu Hani dada yake na Ali. Naam, ha? Kama naona mkono wako ngali juu, karibu. Basi tumalize inshallah, tukutane tena kesho. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.